Nipo kaburi moja, ni na madhumuni yangu tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu yuko Dosa wa Yanga, tunakwenda kuyaangazia mambo ya kimichezo na burudani. Dosa, uko poa?
Namshukuru Mungu, niko vizuri, niko sawa sawa. Jumatatu leo,
Familia ijambo la
wazungu wanasema Blue Monday. Familia iko sawa, iko safi, salama salmini.
Salama?
Salmini.
Bwana, nianzie hapa bwana, umeuona mtoko wa kimataifa wa klabu ya soka Young Africans jana ilikuwa rasmi, jezi za Young Africans zilianza kuonekana kwenye viunga mbalimbali unapopita katika jiji zima la Dar es Salaam. Wewe uliziona?
Niliziona, nilizipenda na nimewapongeza sana watu waliotoa jezi. Nimeziona na nilizipenda na nimewapongeza sana watu waliotoa jezi. Mzabuni, mzinduzi na kila mtu alioshiriki kwenye ile hatua sisi kupata jezi. Tunaamini ni jezi ambazo tutazitumia msimu huu. Tunaamini ni jezi ambazo tutakwenda kushindana na vilabu tofauti tofauti nchini. Jambo langu moja ni kuona hivi sasa tunaelekea kurudi kwenye uzalendo wa timu yetu. Jambo langu moja na kubwa ni kuona hivi sasa tunaelekea kwenye asili ya Yanga yetu. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda sana. Misimu kadhaa iliyopita Yanga tulitoka kwenye uhalisia wetu. Watu walituletea jezi za orange, watu walituletea jezi nyekundu,
Nyekundu Yanga tena.
watu walituletea jezi nyeusi, gold ile. Lakini kuna wengine walituletea jezi za orange. Msimu huu nimeona kabisa kijani imekaa kijani yake, njano imekuja kwenye njano yake. Na huu ndio tamaduni zetu, na hii ndio desturi yetu wana Yanga. Kuna mtu mmoja alituzidi nguvu miezi iliyopita, misimu iliyopita, lakini sasa alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri, angalau sio kwa kasi kubwa. Nataka niwaambie wabunifu wa jezi zetu, inawezekana kuna watu wapo kwenye nafasi kwenye klabu, lakini tunawaambia asili ya jezi yetu ni kijani na njano. Bado tunaendelea kulalamika kuhusiana na hizi zile nakshi za weusi. Ule weusi huku juu unatoka wapi? Si mnanielewa vizuri?
Elewa vizuri Dosa.
Jezi zetu sisi asili yake ni kijani na njano, ndio tamaduni yetu na ndio desturi yetu. Lakini sasa watu wanaelekea kutoka kwenye maadili yao. Niwaombe sana wabunifu, msimu huu mmejirekebisha kwa kiasi kikubwa, ila naamini msimu ujao mtakuja na weusi, mtakuwa mtatuondolea. Tunataka njano njano, kijani kijani, maisha yanakwenda.
Kwa ile kijani kwao, ile unataka kusema ile njano na nyeusi ni kama vile hazijaendana sawa sawa.
Tunauzungumzia weusi.
Si ndio ule weusi ambao
Logo yoyote ndio inaashiria jezi ya timu, na kwenye logo yetu sisi hakuna weusi wala hakuna kitu cheusi. Tunaweza tukawauliza tu ule weusi unatoka wapi? Majibu watatujibu kwamba zile ni nakshi, si ndio? Lakini kwa nini nakshi ni nyeusi isiwe nakshi ya kijani? Jezi nzuri, na kwa nafasi zetu tutazipambania kuhakikisha tunazibrandi kabla namna tunavyoweza.
Bwana, tuizungumzie ile jezi ya njano. Naonekana hapa kwa chini bwana kuna kama kindala walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ubunifu wa namna huo Dosa unauzungumziaje? Au ni kama Young Africans wameidhihaki hivi hii tarehe ambayo aliiweka?
Ni utani wa jadi, ni utani wa jadi. Mara nyingi vilabu hivi viwili vipo sana kwenye tabia ya utani wa jadi, lakini na sisi tunapaswa kukumbuka kuna tarehe na sisi hatukwenda uwanjani. Kuna tarehe tulitangaza na sisi hatuwezi kwenda mpaka tulipaswa kwenda mbele zaidi kwenye jezi kuandika kwamba wale watu tuliowataka kutoka nao wametoka. Hiyo ingekuwa ni ubunifu.
Lakini kuhusiana na kile kiatu ni swala la kiutani wa jadi, alikuwa na mantiki kubwa. Ni utani wa jadi, ni kweli tulikuwa tunamzungumzia mtani wetu ambaye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia tunaweza tukapongeza kwenye idara ya habari, wamefanya kazi yao.
Wamefanya kile ambacho kinachostahili. Bwana, nitoke huko. Young Africans wamezungumzia na kuiweka bayana ya kwamba jezi ya kijani ndiyo jezi pekee watakayokwenda kuitumia katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika ngao ya jamii. Lakini pia vile vile Ali Shaban Kamwe akaunga na kusema ya kwamba kuna tukio jingine litakwenda kutokea katika siku hiyo ya tarehe 16. Ali yupo sawa na kile anachokifanya kweli? Mbona kama anawaaminisha Young Africans mnakwenda kufanya ubaya mwingine dhidi ya mtani?
Mimi amenifurahisha kuitumia jezi ya kijani, kwa sababu ukiangalia vizuri jezi ya kijani ndio inatupa tafsiri, ndio inatupa ramani kwamba sisi ndio Yanga.
Wao wanaenda kutumia njano ambayo imeandikwa hapa chini walisepa.
Walesepa,
Anasema
tuliachie swala la kidara, lakini tuendelee tu kuamini mchezo utakuwa ni mgumu. Wanapaswa kujipanga kama idara ya habari kuendelea kuhakikisha mashabiki wanakuja kwa wingi, lakini wachezaji na wao pia wana nafasi yao ya kujipanga kuhakikisha wanashinda. Viongozi wana nafasi yao, na sisi kama mashabiki pia tutakuwa tuna nafasi yetu, ila kwenye uhalisia mchezo utakuwa ni mgumu sana.
Dosa, mimi naamini umeshawahi kushuhudia zinduzi mbalimbali za Simba Sports Club. Tarehe 27 wana jambo lao zito siku ya uzinduzi wa jezi. Vipi hapa pengine natarajia uzi gani na uzi bora kabisa kwa upande wa Simba ambao utakwenda kuwapiku zaidi watani wao Young Africans?
Swala la jezi ni swala la kimwamba ngoma, kila mtu anavutia kwake. Hivi sasa sisi kama Yanga ndo tumezindua jezi. Kuna namna moja ama nyingine kuzisifia jezi zetu. Hatuwezi tukafanya ushindani ikiwa mtu ambaye tunashindana naye bado hatujaziona jezi zake. Kwa zitakapokuwa zimekuwa zimetoka, tunaweza tukakaa mezani tutasema ipi jezi bora. Na mimi binafsi mshindi atakayepatikana nitamtangaza. Mshindi ambaye atakayetoa jezi.